Sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa. Nikukumbushe mwanzo wa simulizi yetu ama sehemu ya kwanza. Ni pale ambapo Frank alikuwa akiwatambulisha rafiki zake, huyu binti ama huyu mwanamke ambaye yupo naye. Marafiki zake walikuwa wakimsifia sana, ni kutokana na kabila aliyokuwa amelitaja pale, ni kabila la Kingoni. Walifurahi sana na kucheka sana. Wengine walielezea jinsi gani Wangoni jinsi walivyo. Walifurahi sana. Na ndipo Frank akasema kwamba Livia mimi kanikamata sana. Nafanya vitu vingi ambavyo sijawahi kumfanyia mwanamke yoyote tangu nimeanza kuwajua wanawake. Akamkumbatia sana na kisha akambusu mdomoni. Basi ndipo hapo tulipoishia. Embu twende sasa tuendelee na simulizi yetu. Naitwa L9 Fantastic. Usiache tu kunifollow Instagram, natumia @official_l9_tz. Tafadhali subscribe hii chaneli kabla ya kuendelea na simulizi. Bonyeza pia alama kengele upate kuwa wa kwanza pindi pale tutakapokuwa tunakusogezea simulizi hizi. Okay, tuendelee.
Yamekuwa hayo tena?
Nilijiuliza lakini sikufanya chochote. Maana kweli ameniangukia. Na inaonyesha hakutaka niaibike mbele za wenzie. Basi walikunywa pale na walikuwa wanafunzi wa chuo tupu. Maana inaonyesha walifungua chuo tayari. Na mimi nilikuwa bado nina umri mdogo sana. Hivyo sikuwa na tofauti nao. Muda ulienda, mimi nilichoka sana kwa sababu ya hali yangu. Lakini sikumwambia Frank, yeye aligundua baada ya kuona ninasinzia sana. Akamwambia washikaji, wane, naomba bwana nimpeleke baby nyumbani. Si mnaona anasinzia. Na hali yake ndo kama hivi mnavyoiona. Nadhani dogo atakuwa amechoka sana. Lakini kweli mwanangu, haina noma mwanangu, si utarudi lakini baridi basi. Mimi nikasema hapana. Hatarudi Frank. Frank akaniangalia akatabasamu sana. Tukanyanyuka akachukua taxi hadi geto kwangu. Tulifika nikamshukuru sana kwa kila kitu. Akasema asante pia. Nawe kwa kuwa msikivu basi pumzika, mimi naenda. Nilimtizama nikamwambia,
Unaenda wapi na huu usiku? Lala bwana, si utaondoka kesho asubuhi. Maana marafiki zako wana mpango wa kwenda klabu. Au unaona unataka kwenda ni?
Oh, hapana. Ila nilitaka tu nirudi tu kwa washikaji.
Lala bwana hapa hapa. Au unaniogopa mimi jamani Frank?
Frank alinitazama akasema, Livia, sikuogopi lakini siwezi kulala hapa na wewe.
Kwa nini? Sasa mimi sintageuka huku naona lala kule kawaida.
Hapana Livia, nitaenda tu.
Lakini muda umeenda sana. Na taksi ameshaondoka. Embu lala bwana.
Siwezi. Nina sababu zangu Livia.
Kama zipi? Unamwahi mpenzi wako? Maana hata kuoa haujaoa.
Hapana, lakini sitaweza kulala na wewe. Na hata kukutazama tu hivi hivi. Tambua kwamba nitateseka sana. Na nitakusumbua kiukweli. Nikamtizama kwa makini, akatizama chini, nikasema kwa nini? Livia, mimi nina hisia sana za kimapenzi. Nina hisia sana na wewe. Lakini sitaki kabisa kuzifatisha kwa sababu utahisi kwamba nataka kufidia niliyokufanyia. Na mimi nilikupenda tokea siku ambayo nimekuona Livia. Japo mjamzito, lakini mimi sikujali kabisa. Leo hii nimeshindwa kabisa kujizuia. Nikakubusu, usifikiri kwamba nilikosea. Nilidhamiria kabisa. Nilikuwa tu natafuta target. Nilimtizama Frank vile na mimi ni mke wa mtu. Na vile nina majanga yangu, lakini kujiingiza katika mapenzi tena, hapana. Kwanza anasoma, lakini ananisaidia na yupo tayari kwa lolote.
Na hivi ashaniambia na kuambia marafiki zake yaani kwamba mimi nina mimba yake. Kwa nini asiwe tu wa kwangu? Nionekane mimba hii sio ya mtu mwingine bali ni ya kwake. Isije kuonekana kwamba hii mimba haina baba. Na ninatakiwa nianze maisha mapya na Frank. Sio mbaya. Ni mkaka mzuri, mpole, anajali. Kwa nini nisimpe nafasi? Hajali mimba ni ya nani, lakini yeye ananijali mimi tu. Na hata watu akiona kwamba nina mtu wataniheshimu sana. Lakini hana mtu huyu. Sijui yuko vipi, hawataniheshimu. Nilijiuliza muda wote. Nilikuwa nikijiuliza nikimtizama tu usoni. Akanishika shavuni akasema, Livia, unawaza nini?
Baki na mimi leo.
Nimekwambia lakini kwamba hisia zangu.
Kwani hauna mpenzi?
Ukweli ninaye mpenzi, lakini tuna migogoro sana. Hajatulia. Anapenda mambo makubwa sana. Mimi ananishinda kiukweli, kwa sababu ni mtu wa makelele sana. Anasusa kila mara. Mimi sipendi mahusiano ya kihivyo. Ujue kitu nilichokiona kwako, una heshima sana Livia. Japo sina kikubwa unaridhika, na kidogo pia ninachokupa unaridhika nacho. Unafurahia na kuniheshimu pia. Livia, nakupenda kutoka moyoni. Na huo ndio ukweli, yani kwamba huyu msumbufu nitaachana naye kabisa.
Lakini Frankie, mimi nina mimba ya mtu mwingine.
Sijali kuhusu hilo. Yeye alikataa. Mimi naikubali na ninakupenda wewe na mtoto asiyekuwa na hatia. Mtoto aliyekuwepo tumboni kwako. Nakupenda sana Livia. Na sitaki kukuforce, nataka ukubali kwa sababu unataka kuwa na mimi, sio kwa sababu ninakupa company kwa sasa. Na ndio maana nakuomba sana niende, ili usipate kufikiria haya.
Sawa.
Alinikumbatia akanibusu katika paji la uso. Okay basi. Nitakuona kesho asubuhi.
Okay, sawa.
Akatoka, lakini nilishaamua kuwa naye hivyo. Nilimpigia simu nikasema, Frank, nakuomba urudi. Okay sawa, narudi. Akarudi, nikawa sina hata cha kusema. Najikanyaga tu, naona aibu. Na hata tumbo langu pia nikilitizama. Okay. Nakusikiliza mamangu, vipi? Umeniita?
Frankie, naomba ubaki usiondoke leo.
Unamaanisha nini?
Yeah.
Okay sawa. Nikatabasamu nikamwambia,
Nakuomba basi nikaoge, nasikia joto. Siwezi kulala bila kuoga usiku.
Okay poa. Nilivua gauni nililokuwa nimelivaa, na huku akinitazama maana alikuwa amekaa katika godoro. Nikavaa kitenge changu vizuri, nikachukua ndoo na kuelekea bafuni. Nilioga na kisha nikarudi. Kitumbo changu kikubwa, japo sio sana, yani mimba ilinitokeza vizuri, lakini vile vile ilinitengeneza kuwa na hips nzuri na matiti ambayo yalijaa vizuri. Nikajifuta, nikavaa kitenge changu kikavu, nikapanda katika godoro. Wakati huo yeye alikuwa busy na simu anaangalia mitandao ya kijamii. Nilivyolala akanikumbatia akanigeuza kwake, maana nilimpa mgongo. Olivia, unajua wewe ni mzuri sana.
Ni mzuri sawa, lakini sijasoma.
Sijali. Una uhakika uko tayari mimi nilale hapa na wewe leo?
Ya, ndio.
Nikasogeza mdomo wangu karibu na wa kwake. Tukaanza kupeana ndimi na hatuna akili vizuri. Sijali nina mimba, nikajiona niko sawa tu. Frank alitoa nguo zake maana alikuwa nazo kitandani. Tulichukuana pale na kisha tukauanza mchezo. Kiukweli hakuwa vibaya, anajitahidi sana kiasi chake. Japo alikuwa hamfikii Jesse.
Jesse, nilijikuta namwaza sana napandisha mzuka. Na huku nimefumba macho yangu. Nilijiona kama nafanya mapenzi na Jesse kabisa. Nilijiachia na kumpa yote Frankie hadi nikafika kileleni. Niye pia akafika. Sijui hakimu alikuwa anakwama wapi jamani. Frankie akaniachia akasema, "Ah, mtoto wewe, wani kiboko ase. Inabidi nile sana ugali wa dona. Nitakuja kumbuka siku moja maana la unanipelekesha hatari." Nilichukua kitambaa nikamfuta. Nilitoka nje nikaenda kunawa na mimi na kisha nikarudi. Frankie alikuwa na furaha sana akanikumbatia akasema, nakupenda sana Olivia. Naomba nipende, nivumilie, maisha yangu yatakuwa mazuri tu, sawa?
Sawa.
Mimi nimekupenda kweli Olivia. Na hata kukukubali kwa kila hali na kwa kila kitu, sitojali ya nyuma. Mimi nitachukua nafasi yangu tu na kutazama pale tulipoanzia na pale unapokwenda kufanya kazi. Kuna matajiri wengi pia. Yaani lazima historia tuianzie leo. Tuanze pindi pale tumekutana mimi na wewe. Lakini kule utakapokwenda kufanya kazi, kama nilivyotangulia kusema, matajiri ni wengi sana. Watakuja na kuomba Olivia, usiniache kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Mama, tuanze wote mapenzi. Tutakuja kuishi vyema baadaye mpenzi.
Usijali mpenzi wangu. Ondoa shaka kuhusu mimi, sawa? Na kuangalia wewe tu mpenzi.
Oh. Naomba siku chache hizi nikirudi chuo nitakwenda kumalizana na yule msichana. Nitakuwa huru kabisa na wewe. Hata wewe pia utakuwa huru. Utakuwa unakuja hata chuoni kwangu.
Haya, lakini mimi kule kakangu yupo. Si nilikwambia kwamba sitoweza? Walinifukuza.
Hauji kwao, unakuja kwangu. Na kakako hakutaka kabisa kukusikiliza wewe tu. Anamsikiliza mwanamke, anakosa sana. Basi nikamkumbatia sana. Hakuniacha salama, akahakikisha nimechoka sana. Na ndipo akaniacha. Siku iliyofuata tuliamka mapema sana tukaoga, akasema, "Tunywe chai basi. Na kisha nikusindikize kazini." Nikasema mapema sana bibi.
Mapema sana hivi baby. Hakuna simu tutapata chai, mimi nitakunywa tu huko huko.
Kuna mahali nimefeli, ila nitajirekebisha. Basi tulibusiana vizuri, akanisindikiza kazini, akaniaga. Akaniambia kwamba kuna mahali anaenda kutengeneza kompyuta, maana pia yeye ni mtundu sana wa kompyuta. Nikasema okay baby. Niliingia kazini na kuanza kupewa maelekezo. Ilikuwa ni ngumu kuelewana kutokana na lafuzi ya Muhindi aliyekuwepo anatoa maelekezo, lakini nilipambana sana. Mimi kazi yangu ni kuonyesha wateja bidhaa pamoja na bei zake. Ni ngumu sana kiukweli, hakuna kukaa maana wateja ni wengi sana. Nilipambana hata kushika simu ilikuwa ni kazi. Wahindi wanatuma mno, lakini pia ni wavivu sana. Mchana kililetwa chakula hapo, maana asubuhi nilipita kavu. Kilikuwa chakula kizuri sana, wali pamoja na nyama. Lilikuwepo ni rosti chuzi zito sana. Arjuni, mkaka Muhindi, rafiki wa Frankie ninayeuza naye duka, anaitwa Arjuni, akasema kula haraka sana. Sawa Olivia, maana wateja wako fast sana kuja. Akasema okay sawa. Basi nilikula kama nakimbia kweli. Wateja wakaja, kazi mtindo mmoja hadi jioni. Mida ya saa 1 ndio tulikuwa tunafunga duka. Aliniaga Arjuni akasema niwahi nikitoka kazini. Nilishuka ngazi na kutana na Frankie ananisubiri nje. Alinikumbatia akasema baby pole na kazi. Nikasema asante sana baby wangu. Akaniambia kwamba kipenzi Livia, nimeona nikupitie tukale kwanza, au unasemaje?
Baby, miguu inauma sana hatari. Sijapumzika hata kidogo.
Pole sana mamangu. Basi tuende nyumbani sawa?
Okay, poa.
Aliita bodaboda tukapanda, japo sio mbali tukafika.
Nikaingia ndani nikakuta kitanda, jiko dogo la gesi na hata sufuria mbili ndogo kiasi, pamoja na mfuniko. Nikasema,
Baby, umefanya haya?
siwezi kukuacha mwanamke wangu mzuri. Ulale chini siku zote. Acha nifanye kazi. Nikacheka sana nikasema,
Kazi gani umepata pesa yote hii?
oh baby, nimedanganya bei ya vifaa. Nikapiga pesa hapa. Kesho tena naenda kwingine, nataka siku ukiwa ofu. Jumapili ukanunue vitu vingine. Mimi nikiwa nimekusanya pesa.
Asante baby.
Basi nikambusu. Franki alinipeleka bafuni nikaoga, akaenda naye mwenyewe nje. Akanunua chakula akarudi. Akanikanda miguu vizuri, nilikuwa najisikia raha sana. Niliendelea na kazi. Franki alinipatia pesa nikanunua vyombo vya kupikia na vitu vichache vya hapo majumbani. Huku yeye kila weekend yuko kwangu, au siku akiwa hana vipindi pia alikuwepo anakuja nyumbani. Alikuwa anajituma sana kutengeneza kompyuta, anapata pesa ananipatia. Mwezi ulipita nikapata laki yangu nikamwonyesha Frank. Akasema, hiyo mama weka tu kwa matumizi yako binafsi.
Sawa.
Nilitunza. Siku moja nilikuwa dukani kama kawaida. Alikuja mteja ambaye ni Muhindi mmoja hivi, mtu mzima. Akawa ananiangalia kwa macho ambayo hata sikuelewa. Akaniuliza maswali, mimi namjibu tu. Kila akiuliza hiki mimi namjibu, anatabasamu tu. Muda huo Arjuni hakuwepo, alienda nje mara moja. Mara akarudi Arjuni, akamkuta yule Muhindi, wakasalimiana Kihindi na kisha wakawa wananiangalia mimi. Kiukweli sikuelewa lugha yao. Mara Arjuni akaniita akasema, Livia, huyu ni anko wangu, anataka kutoka na wewe leo. Anasema kwamba amependa sana kampani yako na amekupenda mno. Nikasema, Arjuni,
Mimi siwezi kutoka naye, na wahi nyumbani. Mtu wangu anakuja leo.
kwa taarifa yako, huyu anko sasa hivi ndio mwenye hii biashara. Amua kutoka naye ama kukataa, akili kichwani kwako. Maana Waafrika nyinyi ni wajinga sana. Mnaona nafasi kabisa mnaikataga hivi hivi. Mnakataa kijinga kijinga tu. Haya, jitafakari.
Mbona hii ni kasheshe sasa? Nitoke naye? Yaani sisi ni wajinga. Hawa watu wanajiona kwamba wamemaliza dunia nzima. Sasa nifanyaje? Kazi ndo nahitaji sasa.
Akili yangu ikaniambia, wewe Livia, kumbuka da. Kumbuka ulivyochanganya mambo. Hawa Wahindi unawajua wewe. Kama ndio tajiri anatoka na wangapi sasa? Sasa Franki wako je? Anahangaika kwa sababu yako. Hiyo ni bahati pia. Shauri yako chezea. Nikasema kwamba
Arjuni, samahani lakini mimi sitaweza kwenda naye popote, na wewe nyumbani. Mpenzi wangu anakuja.
hivyo ni mjinga nini wewe? Utakufa maskini, hii kazi utaisikia tu bombani. Kauli zake ziliniuzi sana kiukweli. Sana tu. Nikamtumia Frank message. Hapo hapo nikasema,
Baby, hii kazi sijui kama nitaendelea nayo. Maana bosi anataka nitoke naye usiku wa leo. Nimekataa, rafiki yako ananitusi sasa hivi. Eti ananiambia kwamba kazi nitaisikia kwenye bomba tu.
Ile message ikaenda lakini haikujibiwa. Niliendelea kumalizia kazi za siku hiyo. Na kisha muda ukafika nikawa naaga. Arjuni akasema, vipi, haujabadili msimamo tu?
Mimi sijabadili bado.
Aha. Sasa leo hauondoki mapema, kuna mzigo unatakiwa kuupanga mpaka umalize.
Nakuomba nipange kesho niwahi kupanga. Kesho mimi nitajitahidi.
Unasemaje wewe? Unanipangia kazi, si ndio? Hii kazi ya babako hii. Eh? Hebu panga zigo acha maneno yako.
Sawa.
Nikazunguka store hapo nikiwa nina mimba miezi 8. Nimo kazini.
Nilimtumia tena message baby, nikamueleza kila kitu nachokifanya huku. Maana kweli alikuwa anakuja siku hiyo. Nilibeba mizigo nikapeleka dukani nikaanza kupanga. Yeye akiwa anazungumza na yule anko wake. Nilimaliza boksi la kwanza nikarudi store. Nikiwa najiandaa kubeba nikastuka na guswa nyuma yangu katika kiuno. Maana nilinama. Nilistuka kiukweli nikanyanyuka. Nikageuka, alikuwa ni yule anko wa Arjuni, anajichekesha tu. Akaniambia kwamba, "Hey, usistuke, mimi Sharma.
Unataka nini?
Nimejua nilipokosea switch nimetuma Arjuni huku. Hajui kuongea, msamehe. Nimeona nije mwenyewe.
Unasemaje?
Nakuhitaji bwana, nikasema nakupenda. Nitakuwa naogopa ama sio uongo? Mimi lakini umenivutia sana, nataka fanya mapenzi na wewe. Nitakupa pesa mingi sana. Utafungua biashara yako mwenyewe, hutahangaika hapa tena wewe. Nataka tufanye hivi sasa hivi. Pesa sasa hii hapa. Alinipea kibunda cha pesa kiukweli katika mfuko. Maana alikuwa ametoka katika mfuko wake suruali. Mimi nilimtizama tu nikasema,
Oe baba, hauoni hata hali yangu? Mimi ni mjamzito.
Mimi huwa ndo napenda sana hiyo. Usingekuwa mjamzito mimi nisingefuata kabisa. Napenda sana joto huko chini. Tunafanya haraka haraka, hata Arjuni hatojua, itakuwa siri yetu mimi wewe. Kiukweli kibunda kilikuwa ni kikubwa sana, nilishawishika. Lakini nifanye kweli? Pesa hizi hapa zinapita. Sasa je, utu wangu utakuwaje? Hapana kiukweli.
Sasa nakuomba uniache, mimi siwezi kufanya hivyo.
Akanishika na kunivutia kwake. Hakuna mwanamke Mswahili amenikataa mimi. Wewe nani unikatae mimi? Wenzio wanalala na mbwa kupata pesa. Iwe mimi unanikatalia? Wewe ni nani unajionaje eti? Akanisukuma nikaangukia mabero ya nguo. Nilikuwa karibu na ukuta, akasogea. Nikataka kunyanyuka, akanisukuma chini. Akasema, kama unathamini Kiswahili cha tumboni kiwe salama, tulia nikojoe tu mara moja na kuachia pesa mingi hapa.
Nakuomba niachie tafadhali. Kuwa na huruma sana baba.
Wewe ndio huna huruma, maana kitu kidogo unaleta maneno mingi mingi, ubishi mwingi mwingi, utaumia sasa. Kiukweli msikilizaji, alitoa mashine yake. Alitoa umbile lake yule Muhindi. Lilikuwa linatisha sana kwa sababu lilikuwa ni jekundu. Na hata alijapelekwa jando. Yaani lilikuwepo kama ni soksi vile. Nilijisikia kutapika. Nimetembea na wanaume watatu sasa mpaka sasa hivi. Lakini walikuwa ni wasafi. Si kama dudu la huyo Sharma. Lilikuwa linanipa kinyaa sana. Nikasema kwamba
nakuomba usinisogele, nitapiga kelele. Nitajaza watu hapa.
Nani aje hapa? Nasema nani aje hapa? Utakuwa unapoteza muda wako. Hakuna kidudu inasogaga hapa hata siku moja. Hebu toa nguo zako haraka wewe.
Sitoi nguo. Sitoi kabisa.
Nilikuwa nikizungumza na huku nikiwa najinyanyua. Alinisukumia tena chini. Nikarudi chini kama mzigo. Sharma alifunua gauni langu chini, akanichania nguo yangu ya ndani ni chupi. Nililia sana nikakumbuka kuna Mungu pia. Niliomba Mungu nikakumbuka wazazi wangu. Ona sasa, nenda kubakwa tena na mtu nisiyemjua. Sijui ana magonjwa gani huyu. Uume wake ni mwekundu mchafu umevimba vimba tu. Yaani kama una vipele. Nilia sana. Sharma alianza kuchezea uume wake na huku akiniambia panua. Mimi nilikuwa nimebana miguu yangu, sina hata nguvu ya kunyanyuka. Akanitenganisha miguu yangu na huku akiwa analazimisha kunishika uchi wangu. Nilikuwa nachezea chezea tu, akasema, una uchi nzuri sana wewe. Alafu msafi unaringa nini sasa, tulia nione wewe. Nilikuwa nalia sana. Aliendelea kushika, mara akawa ananusa mikono yake, ananusa huku na huku. Na tena akiwa ananiangalia.
Anadumbukiza mkono anatoa ananusa. Nilishangaa sana. Alifanya hivyo kwa muda, mara akanigeuza ubavu. Nikapata wazo nikasema,
Sharma, nakuhurumia sana, mimi nina ukimwi.
Alistuka sana akaniangalia akacheka. Oh, ni vyema, sina cha kupoteza sasa. Nilikuwa nawaza nikikua itakuwaje?
Hivi wewe baba, nionee huruma. Mimi ni yatima, sina wazazi. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Akawa nisikilizi. Anachezea tu uume wake pale juu. Mara kaja Arjuni naye akasema, Ankoe, bado tu. Alimwambia kwa Kihindi, nikashangaa Arjuni naye mwenyewe anakuja. Anafungua suruali yake na kutoa dudu lake. Nilifumba macho na mimba yangu, maskini ya Mungu. Kinachonikuta nini mimi? Mke mmoja, wanaume wawili. Na wao walikuwa wanacheka tu na huku wananipanua miguu yangu. Mimi nilikuwa nalia sana, maskini ya Mungu. Alianza Sharma akanikojolea usoni. Na pia Arjuni naye akanikojolea usoni. Ilikuwa mishawa mizito mizito sana. Niliona kinyaa sana. Mara mlango ule ulifunguliwa. Tulikuwepo ni store, kulikuwa kuna mwanga wa taa. Aliingia Frank. Kina Arjuni walistuka akageuka. Frank hakuamini macho yake kuniona mimi mishahawa mpaka kichwani. Na huku nikiwa nalia sana. Arjuni akasema, "Oh, umekuja. Mwanamke wako alisema anataka pesa ya ziada. Tumfanye asiwaze tofauti. My friend, tulijaribu kumsaidia." Kiukweli Frank alinitazama mimi, sikuweza hata kuzungumza kitu, nilikuwa nalia tu kwa kwikwi. Nikalia sana kwa nguvu, maana Arjuni alikuwa anazungumza uongo kabisa, sikufanya hivyo mimi. Yaani mimi nitake pesa kwa kudhalilika hivi? Frank aliingia, lakini kumbe hakuwa peke yake. Alikuwa na baba mwingine na polisi wawili. Nilishangaa sana. Kaja vipi na polisi? Mko chini ya ulinzi kwa udhalilishaji wa kijinsia. Sharma akasema, hapana, zalilisha tu, ametaka mwenyewe. Polisi akasema, usizungumze chochote, maana kila kitu utakachokizungumza kitatumika dhidi yako mahakamani. Muhindi Sharma akasema, siendi popote bila mwanasheria. Polisi mwingine aliyekuwepo kimya kwa muda wote alimpiga virungu sana vya mgongo, akasema, pumbavu, hii nchi ni ya kwetu, hamwezi fanya kama mnavyojisikia tu. Pumbavu mkubwa we. Tumejidhihirisha na tuna ushahidi wa kutosha. Hii ni tabia yenu sasa, mtaoza jela. Frank alichukia na kuchukua kitambaa fulani hivi akanifuta usoni. Kiukweli alikuwa amekasirika sana kweli kweli. Hakusema kitu. Akaninyanyua akanishikilia vizuri, mimi bado nilikuwa nalia tu. Polisi waliofunga pingu kina Arjun na kisha wakasema, hebu twendeni. Tukaenda nao tukapanda katika gari. Baba aliyekuja na Frank alikuwa na gari yake. Wale Wahindi walipanda katika gari ya polisi. Sababu ilikuwa ni usiku sana, walikuwa hawaoni. Tulifika kituoni, niliandikisha maelezo na huku nikiwa nalia sana. Nikaruhusiwa niende tu nyumbani. Njia nzima nilikuwa nalia tu. Na tulipelekwa na yule mbaba mpaka nyumbani tukashushwa. Franki akamshukuru sana akasema, okay, haina shida mzee wangu, tutaonana kesho. Asante sana kwa kutusaidia. Mimi muda wote msikilizaji nilikuwa nikilia tu. Nilipoingia nikapitiliza bafuni, Franki akaniletea maji na sabuni. Nilijimwagia ndoo nzima bila hata kuvua nguo zangu. Na Franki alinitoa nguo akanipaka sabuni mwili mzima. Nilijisugua na huku nikiwa nalia sana. Franki akasema, baby, embo pole sana. Nyamaza kulia basi. Jiangalie hali yako mke wangu. Sio nzuri. Unalia sana hivyo. Eh? Mke wangu, inatosha sasa.
Frank, najisikia vibaya sana. Sijui ni kwa nini nilizaliwa maskini. Una vitendo wanavyonifanyia. Nilitaka kunibaka Frank, lakini wakaishia kunimwagia tu usoni vile vile. Najiona mchafu sana mimi jamani. Hawakujali hata hali yangu kweli Frank.
Nililia sana. Frank akasema, unajua Watalipia walichokifanya mke wangu. Wewe tulia tu. Uzuri wapo mikononi katika sheria. Serikali ni ndefu sana, ama mkono wa serikali ni mrefu sana. Hawapinduki pale, wewe tulia tu mke wangu. Nilioga na kisha tukatoka, maana aliniletea kitenge, tukaingia chumbani. Nikalala maana hata kula sikutaka tena. Frank akasema nitasimamia hii kesi mpaka mwisho, usijali mke wangu. Nikasema kwamba
Lakini mimi naogopa Frenki. Watu watanisingizia. Wataanza kuninyoshea vidole. Siwezi kufuatilia mambo ya polisi.
mke wangu, mbona kwa waliokuwa wanafanyiwa dada wengine ilikuwa ni makubwa sana.
Kivipi? Ina maana ulijua Frenki ukaenda kuniombea kazi pale?
Hapana, sikujua, lakini juzi niliambiwa na mshikaji mmoja hivi. Alikuwa anakuulizia wewe, nikamwambia wewe ni mke wangu. Ndio akasema kwa nini nimekupeleka pale kwa Wahindi? Ni washenzi sana. Ndio maana wafanyakazi wa kike hawakai. Maana huwa wanafanya mpango na kuwabaka na hata kuwaingilia kinyume na maumbile. Kiukweli sikuamini kwa sababu hata Arjuni mwenyewe nilifahamu kitambo kidogo sana, kwa sababu huwa anamtengenezea kompyuta zake. Jana nilipiga simu jioni akaniagiza diski yake chuo nimfanyie kitu. Kwa hiyo jana mimi sikushika. Leo nikitizama ndipo nikaona kuna video akiwa na wasichana wa hapa hapa, alafu anawabaka sana. Yeye pamoja na mjomba wake wanachukua na video kabisa. Wakati mwingine nilistuka sana. Wale jamani wagonjwa wa akili asi. Sijui nini. Sasa nikaja kuona meseji zako nikajua haraka sana. Nikaona umepeleka sio mzigo. Na kisha ukarudi nikaona Sharma anakufuata mke wangu. Nikampigia anko wangu ndio leo tuleta. Akasema nisubiri nisifanye chochote kile. Na ndio nikaja na polisi mke wangu. Pole sana kama nimechelewa. Nisamee sana. Na nitafuatilia kila kitu, usijali. Hawa watu lazima wachukuliwe hatua.
Asante sana.
Okay, nakuomba ule hata kidogo tu mamangu kwa ajili ya kijacho.
Nitakula asubuhi.
Basi tulilala naye mwenyewe hakula. Siku iliyofuata nilikuwa bado sina raha. Alipigiwa simu Frank ya kwenda kituoni, akasema mimi nibaki anaenda. Alikaa akarudi mida saa 10 akasema mke wangu, Wahindi walitaka kuhonga polisi. Anko alisimamia lote hilo. Wanaomba tusiende mahakamani lakini wanataka kulipa fidia. Nikasema
Lakini si wataendelea kuwafanyia wengine hivyo, mimi sitaki bwana Frenki.
mke wangu, ushahidi tunao. Mimi nimeshautolea kopi za uchafu wao. Hivyo basi tunachukua hizo fidia. Lakini na mahakamani tunaenda. Lazima mke wangu ubadilishe maisha.
Sawa, kwa hiyo mimi niseme shilingi ngapi?
Sema milioni 50. Maana wana pesa sana.
Zote hizo wananipa?
Watakuwa hawana namna. Lazima wakupatie.
Haya.
Okay, sawa. Kesho basi mke wangu tutaenda. Cha kufanya uvimbe sana. Sawa mke wangu. Sawa. Nikasema sawa. Tulizungumza tukapanga mikakati yetu vizuri sana. Kesho yake nilienda polisi nikawakuta pale. Nikaulizwa fidia watoe ngapi? Mimi nikasema nataka milioni 50. Wakaomba nipunguzie nikakataa. Waliomba sana nikaishia milioni 40. Nikasema kama sio hivyo basi twende mahakamani. Walikubali, walipewa simu wakampigia mtu wao. Akasema kesho yake watanipatia. Kesho yake walileta ile pesa tukaipokea na kisha tukaondoka. Wao walitolewa, sisi tukarudi nyumbani. Roho yangu ilikuwa hainipi kabisa furaha. Frank akasema, mke wangu, tunaenda mahakamani. Kwa sababu tulienda tena na anko polisi. Tukasema sisi tunataka kesi iende mahakamani. Polisi akasema simechukua pesa. Nikasema ndio, lakini ni fidia kwa walichonifanyia. Lakini kwa wengine wasichana hawakupata haki zao. Anko wake Frank akasema, hamjui mimi ni nani, nitawachukulia hatua, kesi iende mahakamani haraka sana. Kiukweli polisi waliaha sana.
Wakasema Wahindi wakamatwe tena kwa kesi ipelekwe mahakamani. Basi anko wake Frenki aliwatafuta wale wasichana wengine wa kwenye video, aliwapata wanne, na kisha tukaenda mahakamani. Kesi iliunguruma sana. Wao wakajua ni wale wengine wameshtaki, si mimi. Hivyo basi kesi iliunguruma mwezi mzima. Hapo pesa tumeficha, hatimaye mahakama ikawapata. Wakawa wamewapa mashtaka vizuri. Wakapata kifungo cha miaka 15 kwa kila mmoja na faini ya shilingi milioni 10 kwa kila mtu alifanya ukatili. Kesi iliisha hivyo, nikiwemo mimi hapo. Walipandishwa katika garandinga, mimi nikawa na milioni 50 ghafla bin vu. Tulitoka mahakamani na kuanza kurejea nyumbani sasa, nikiwa na furaha kwanza kwa sababu nishakuwa milionea. Lakini pia kwa hapa nimefanikisha kabisa kuzuia ukatili wa wale washenzi. Nilikuwa na Frenki wangu hapo. Mimba yetu ishafikisha miezi 9. Siku yoyote ile nilikuwa nikisubiri kujifungua tu. Tulifika nyumbani kwangu nikaona nitizame zile milioni 40. Maana kesho yake nilikuwa naenda kufuata milioni 10. Nakuta mfuko tuliowekea mweupe. Pesa imeenda wapi? Nilikuwa naendelea kujiuliza. Kiukweli nilipigwa na butwaa, niliishiwa nguvu nikakaa chini. Frenki ananiangalia nikasema, baby,
Pesa yako.
Lakini hata kabla sijamaliza, chupa iliweza kupasuka nikatoka na maji chini mchanganyiko na damu. Damu zilitoka kweli. Na moja kwa moja kwa sababu sikuvaa chupi, ilikuwa inaniumiza sana katika pindo la kiunoni. Nikasema, Frank,
Nadhani tayari nakuomba nikusanyie vitenge vilivyokuwa vikuukuu na vile na baby show. Niweke kwenye gari bibi. Naomba nipeleke hospitali.
Oh baby, ndio kujifungua huko sasa.
Yeah baby.
Okay, umepata mstuko. Mbona kama tarehe bado hivi baby? Nilitaka nikutanie tu. Pesa nimeweka katika ndoo ya bafuni. Niliogopa mtu asije kuingia. Pesa ipo mke wangu.
Kweli?
Ya, ndio mke wangu, ipo.
Sawa, nisaidie basi hivyo. Niona tayari maumivu. Na kweli nilikuwa najisikia hali. Oh.
Kiukweli sio siri, maumivu yalikuwa ni makali sana. Yaani nilikuwa nikishika nyonga zangu, kiuno kilikuwa kituli. Alihangaika sana Frenki wa watu, akaweka nilipomwagiza. Mimi nikajiandaa vizuri, nilikuwa na gunaguna tu. Yaani hata silii machozi sana, lakini jasho linatoka jingi sana. Nilikuwa najisikia sana uchungu. Na tena nikiwa napiga piga mapaja yangu. Frenki alipomaliza alinyanyua. Nikasema,
naomba bibi nibadili hata dela tu.
Msunoga kabisa kipenzi.
Hapana. Nakuomba twende hospitali. Uchungu unakolea.
Niliguna sana. Uchungu mkali sana ukiendelea.
Mwenyezi Mungu, nakuomba nisaidie nijifungue salama huyu mwanangu. Mungu.
Nilisali sana. Nikakaa nikiwa nasema,
Yesu. Yesu wangu nisaidie.
Basi hayo ndio maneno pekee ambayo nilikuwa nikiyasema. Nilisahau, nilishaslimu. Frenki aliita taxi ikaja. Tukaenda hospitali nikashushwa mbali kidogo. Niliomba ili nitembee mazoezi kidogo. Basi nilikuwa natembea na simama, natembea na kaza mwendo na simama. Uchungu hauishi kiukweli. Jasho ndo usiseme. Nilifika hospitali na Frenki wangu pembeni. Nilipokelewa nikapimwa vipimo. Hata sijui vipimo gani. Frenki akalipia nikapelekwa wodini. Lakini uchungu sikulala. Nikatoka kitandani nikiwa nazunguka tu pale pale kitandani, na inama napanda kitandani na shuka, nalala ubavu. Nikaona maumivu yamezidi sasa. Nikaona nimwite nesi. Yule nesi akasema,
hivi wewe nawe mbona kama unasumbua, umekuja sasa hivi tu unaitaita? Embu wewe.
Ni si uchungu mkali sana.
Ehe, ndiyo, wewe ulifikiri utamu wakati umempanulia bwanako. Ulifikiri utamu eh? Si ulikuwa unasema tamu au sio wewe? Si ulikuwa unalialia? Tia yote, mwagia ndani. Ulifikiria nini? Sifa? Hebu tulia, uchungu bado hapo. Nilihisi kufa. Maana huwezi kujikaza. Chozi lilikuwa likinitoka sana, nikajisemea, mimi kurudia tena kufanya mapenzi. Jamani hako sitaki tena kuzaa. No. Niliendelea kugugumia. Nesi yule mdada ana makalio makubwa sana. Akaondoka akiatikisa. Mimi huku nikaanza kuvuja damu nazunguka tu. Mama mmoja mtu mzima alikuwa na mtoto mchanga, inaonekana amejifunga muda si mrefu. Japo ni mtu mzima sana hivi. Aliniona akaita, "We kaka, kaka." Kumbe kuna mkaka nesi alikuwa anapita pita. Sijui ndo akaitika basi akaja. Yule mama akasema,
"Huyo binti tayari, mbona damu hizo jamani? Kamuita nesi lakini nesi amemjibu vibaya. Kaka, msaidieni jamani, mbona kama tunanyanyasika hivi wakati tunatimiza agizo la Mungu? Eh? Si lilikuwa agizo la Mungu kuzaa na kujaza dunia? Hivyo muone kwamba atakufa huyu binti wa watu."
Yule kaka alinitazama akanifuata akasema, "Panda kitandani." Mimi nashindwa, maumivu ni makali sana. Machozi yakiwa yananitoka pia. Na huku nikiwa naendelea kusema,
"Ee Yesu nisaidie. Yesu wangu nisaidie mimi na mwanangu."
Yule kaka kwa kunisaidia akanipandisha kitandani. Akaninyanyua gauni akanipanua miguu akasema, "Da, sukuma dada. Mtoto anataka kutoka sasa." Nilikuwa sijui kusukuma kiukweli. Dade, uwe kama unajinyanyua basi kwa juu, usitoe pumzi nje. Jikemee kama unataka kutoa haja kubwa, jikakamue. Sawa?
Najisikia
Ase. Kaka yule akasema usijali. Tita tu.
Najisikia kutita kaka.
Tita tu. Mimi nitazoa. Wewe weka tu chote. Yule kaka akasema hivyo.
Sawa.
Nikafanya kama alivyosema. Kiukweli nilijikakamua sana. Nikiwa nimefumba na macho akasema, endelea. Anakuja huyo hapa. Kichwa hiki hapa. Endelea. Jikaze, twende. Nilijikakamua kwa nguvu sana, kitoto kikatoka. Kikaangukia kitandani, kitoto kikiwa kinalia balaa. Kelele zilikuwa wodi nzima. Kidogo kaka yule hakuwa hata amevaa gloves. Maskini yule nesi ndio akaja mbio mbio na gloves na vifaa wakati kaka shamaliza. Alikata kitovu akanisaidia kila kitu nikawa sawa. Alinisaidia nikatoka kitandani, akatoa mashuka yule nesi. Mdada akaenda kufuata madekio wakadeki. Ilikuwa ni midamu sana. Mkaka akamwandaa mtoto wangu akanipatia.
Asante sana kaka. Mungu akubariki sana.
Amen. Alitabasamu na ndipo akaitikia. Ehe, vipi? Una kadi ya kliniki?
Ndio.
Iko wapi?
Kwenye mkoba.
Okay, usijali nichukua. Akaangalia mkoba wangu akachukua kadi. Akaisoma na kisha akasema, okay, pumzika, mweke mtoto katika ziwa, aendelee kuvuta, okay?
Sawa.
Aliniacha pale nikiwa nimeshavaa vizuri tayari kwa kila kitu. Nilimshukuru yule mama akasema,
usijali mwanangu. Hongera sana kwa
baby boy. Umepata baby boy ujue.
Asante sana mama. Asante.
Nilimtizama mwanangu. Jamani ni kabaya akaeleweki. Nikasema,
mama, mbona katoto kabaya hivi?
Akacheka sana akasema, bado.
Hako ni kapya mwanangu, katabadilika tu utashangaa mwenyewe.
Basi kiukweli nilipitwa na usingizi, niliamka usiku sana. Nikamwona mkaka yule nesi anamcheki mgonjwa mwingine, nikamwita akasema nakuja. Alipomaliza katika matibabu pale akaja. Vipi? Unaendeleaje?
Niendelea vizuri tu, nimekuita nikushukuru.
Okay, usijali. Hii ni kazi yangu bwana.
Hapana, umenisaidia sana.
Usijali.
Hivi naweza kutoka hapa?
Ah, ndio. Kesho kukicha tunatoka hapa. Si hauna tatizo?
Ya, ndio.
Usiwe na shaka basi, pumzika tu.
Asante.
Akamcheki mtoto akasema, ah, kamelala eh.
Ya ndio, ila maziwa bado ndio hakuna.
Yatatoka tu maziwa. Wewe hata usio unajali. Wewe unampatia, anavuta vuta tu, okay?
Sawa. Unatoka saa ngapi?
Baada kama masaa mawili hivi. Maana sasa hivi ni saa 10 usiku.
Oh, basi nakuomba namba zako za simu kaka.
Haina shida. Nikachukua simu nikaandika, nikambibu akasema, mimi naitwa Yohana.
Oh, nafurahi kukufahamu. Umenifaa sana, nashukuru sana kaka.
Okay, usijali. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Livia. Jina la babangu ni Nyirenda. Kwa hiyo ni Livia Nyirenda.
Oh. Asante sana, ni save sasa hivi nakuomba niende basi.
Sawa.
Aliondoka, mimi nikalala. Kulikucha alikuja kuniaga, akamwangalia na mtoto akasema hana shida. Frank alikuja, nikaruhusiwa kutoka, nikatoka na kwenda nyumbani. Sikuwa na mtu kabisa kunikanda na hata wa kunisaidia. Sikutaka kumsumbua Frank. Alikaa siku moja, nilikuwa najikanda mwenyewe, lakini nilianza kuona mabonge sana. Frank alikuwa na mitihani ya mwisho kumaliza mwaka wa pili na kuingia mwaka wa tatu chuo. Ilimlazimu kuniacha japo alikuwa hataki, lakini ilimlazimu. Alifuatilia ile milioni 10 akanifungulia ACC. Akaweka pesa zote kasoro milioni 2 kwa ajili ya matumizi. Na nikamwambia achukue kiwango chochote cha pesa. Akachukua milioni 1 tu. Nilienda naye kufanya hizo hatua, maana tuliona kukaa na pesa ndani ni hatari sana. Hivyo basi ikawa angalau nikawa naenda na kichanga kwa kutumia taxi kwenda kufungua hiyo ACC. Hali yangu ya kutoka damu kidogo ilikakamaa. Mawengi nikaona acha sasa nimtafute Yohana. Nilimtafuta naye mwenyewe akaja nyumbani akaniuliza naogaje, nikamweleza, akasema basi kuna dawa nitakuletea. Nitakuchoma pia, nitakuwa nakuja kukukanda hapa. Nikasema sawa. Yohana alitoka akaenda kuniletea hiyo dawa. Akanikanda kwanza na maji ya moto na kisha akanichoma hiyo dawa na nyingine akanipa kumeza. Alikuwa anakuja kila siku akanikanda bafuni, japo nilikuwa nafanya kwa kificho sana majirani wasione, maana wanamjua Franki. Nilijua hawawezi kuelewa. Yohana alinikanda kwa wiki 3 mfululizo, nikapona kabisa na tumbo langu liliisha kabisa, nikarudi katika form. Urafiki wangu na Yohana ulikuwa sana. Tukawa marafiki sana mimi na Yohana, tukawa tunachati, ananiuliza baba wa mtoto, nikamwambia ukweli kabisa. Sikumwambia kwamba Frank ndio baba wala. Naye mwenyewe akaniambia anaishi na mwanamke amezaa naye mtoto mmoja tu. Basi tukawa marafiki sana. Frank alimaliza mitihani na kisha akaja sasa nyumbani. Tukakaa kujadili nataka kufanya nini na zile pesa. Nikasema kwamba
mimi nataka kupata nyumba ninunue ya kuishi.
Akaniuliza wapi?
Hapa hapa Moro.
Oh, mimi nakushauri jitahidi ununue nyumba Dar es Salaam, maana kule kidogo kuna mzunguko mkubwa wa pesa, unaweza kufanya hata biashara.
Lakini kuna wale watu kule.
Muda umepita sana dia, wao wana maisha yao, usiogope wala nini.
Basi sawa, ngoja nifikirie.
Niliwaza nikaona sina cha kuogopa nikiwa na pesa yangu, cha ajabu nini?
Okay, sawa.
Oh, okay, nashukuru sana. Basi ngoja nikutafutie nyumba.
Sawa.
Tuliingia mitandaoni kwa madalali. Ndani ya wiki tukawa tumepata kijumba fulani hivi cha milioni 25. Kizuri lakini kidogo sana. Nikasema kwamba
Frankie, mimi nakitaka hiki kitu.
Okay, sawa, twende Dar es Salaam. Kama kawaida nikamuunga mkono. Lakini vile vile sikumwacha Yohana, nikawa nimemwaga besti yangu. Yaani kwamba naelekea Dar es Salaam. Tulifikia kwa ndugu yake Frankie. Na hapo ni mwezi mwanangu ameshachangamka. Ni mweupe kama mimi lakini ana sura ya mimi kidogo na Jesse ametawala. Hiyo nyumba ilikuwa Tabata Gongo la Mboto Ukonga. Tulienda kuiona nikaipenda. Ni nyumba ya vyumba vitatu, sebule na dining na hata jiko pia. Yaani ni kwamba ilikuwa imeshakamilika kila kitu. Japo umeme bado, pamoja na rangi pia haina fensi. Walisema mwenye nyumba anataka ahame Dar es Salaam. Ana shida sana huko kwao. Kwa hiyo vilibaki tu vitu vichache kumalizia. Tulikuwa na yule anko wake Frank. Tulifuatilia majirani pia uongozi wa eneo wakasema hakuna shida.
Basi tukafanya makubaliano, tukaenda bank, tukalipia, kisha nikapewa dokumenti zote ambazo tulibadilisha zikawa chini ya jina langu. Nilimshukuru Mungu kwa hilo. Tulitafuta mafundi kumalizia na pia tukahangaikia masuala ya umeme ukawa umewekwa sawa. Baada ya mwezi ilikamilika, tukarudi Morogoro kwa ajili ya kubeba vitu na kisha tukahamia Dar es Salaam. Nilibakiwa na kiwango cha pesa, nikawaza nifanye biashara gani. Nilikuwa naishi na Frenki tu hapo. Tulifikiria biashara mbalimbali na kisha nikawaza duka tu. Mchanganyiko wa vitu ndo linalonifaa. Tukafanya mpango. Basi bwana, kuna mtu akawa na shida na shilingi milioni 5, akawa anauza frame kubwa sana. Mimi nikaiwahi nikainunua. Ilikuwepo ni amana, aliuza bei ya hasara sana. Hivyo basi ikawa ni ya kwangu. Nikafanya kununua bidhaa na kufuatilia vibali, nikaanza biashara. Nikiwa na kichanga changu na Lea. Nilikuwa naenda nyumbani, nipo nacho, nikiwa narudi dukani, ndivyo ilivyo. Frenki alifungua chuo akaenda zake, nikabaki mwenyewe tu pale nyumbani. Siku moja nikiwa dukani kwangu, mwanangu alikuwa amelala kwa ndani hivi, japo namuona kwenye kitanda nilichokuwa nimemnunulia. Basi nikawa namhudumia mteja pale dukani, mara nikamwona Esma kama anakuja hivi. Nilitaka kujificha lakini akawa ameniona, akasema,
"He, Livia. Livia."
Kiukweli hata sikupenda. Sikupenda kiukweli. Hapa sasa nimepatikana. Nikawa nikimtizama tu akasema, jamani
Livia, umenisahau mimi Esma.
Alizungumza na huku akiwa anasogea.
Ah, nakufahamu, sema tu sijategemea kukuona huku. Amani mimi pia za siku. Ulienda wapi jamani?
Namshukuru Mungu wifi. Nilienda kwetu ila nimekuja mara moja tu kwa ndugu yangu hapo. Namsaidia tu kuuza duka, ametoka.
Umenawiri, umependeza.
Asante sana dia. Yaani ujue nina mengi sana kuzungumza na wewe dia. Naona tuko busy ila natamani sana yaani tukae chini tuzungumze, maana mimi nina majanga shoga yangu. Yalinikuta shoga. Acha tu. Yule mwanaume shoga acha tu, tulipatikana.
Kaka, kimemfanyaje kwani? Niambie. Mwanaume muuni yule. Na kumbe alikuwa hazai shoga yangu. Mimi sikuwahi kuridhika na penzi lake shoga. Si nikawa nachepuka bwana. Nikapata kule ujauzito nilipokuwa nichepukia kule. Sasa kumbe alinitelekeza. Wanawake wawili huko huko mkoani aliwatelekezaga nakumbuka. Na kumbe alikuwaga ameajiriwa akafukuzwa kazi. Lakini pia alitembea na mke wa bosi wake ndo akapigwa sana. Alipigwa mno shogangu, ndo ikawa sababu ya kukimbia wake zake. Akawatelekeza huko. Sasa basi ndo akawa amemfuata hivyo. Shogangu. Wapo naye sasa hivi alifunga nao ndoa. Sasa wake zao nao hawakuwahi kabisa kuzaa. Baada ya mimi kusema nimejifungua, akaja babake mdogo akasema mtoto sio wa kwao, hajafanana we. Kikao kilikaliwa shogangu, tukaenda nao hadi hospitali. Sasa ndo jamaa kupimwa, ameambiwa eti oh, hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba shoga. Nilifukuzwa kama mbwa mchana kweupe. Watu walijaa mtiti, talaka tatu nikapewa shogangu. Sasa hivi amebaki na wale wawili. Ah, shogangu. Lakini sijaumia. Mtu mwenyewe hana hata analolijua. Hata kuhudumia hahudumii. Hata nao wawili sidhani kama atakuwa anawahudumia. Pole sana shoga yangu. Pole kwa majanga yaliyokukuta. Kumbe alikuwa muuni kiasi hichi. We, acha tu shoga yangu. Alikuwa muuni, anapenda kuwaoa ovyo huyo. Shoga, hata isingekuwa vile ungejulikana tu.
Haya, kwa kweli. Mimi naishi pale chini.
Sawa dia, nashukuru kwa kukufahamu. Mimi nipo hapa tu kwa muda kwa ndugu yangu. Sawa basi, tutaonana eh? Haya.
Nilimtizama tu na kumkebei, maana kiukweli sikuwahi kuwa hata na story naye. Namshangaa ni storisha tu. Yaani eti anajifanya kwamba mimi rafiki yake.
Aka.
Akati kwa kipindi kile sikuwa hata na uhusiano naye karibu. Hatukuwahi kuwa pamoja. Japo nilitamani kumuulizia baba mtoto wangu, lakini nikawa nimejikaza tu asijue kiundani. Siku hiyo ikapita, lakini aliendelea kuja pale dukani, akawa ananunua baadhi ya vitu na kuweza kunisimulia kwamba sasa hivi anaishi na sukari. Mimi nikamjibu sawa, lakini sikuwahi kumwambia ya kwangu. Siku moja Frenki alirudi, hakuniambia kabisa kwamba anarudi siku hiyo. Alirudi ghafla tu akanikuta niko zangu nyumbani, maana ilikuwa jioni. Nilimkaribisha nyumbani, nilikuwa nimenunua zangu chips mayai na huku nikiwa na soda yangu pendwa Pepsi.
Karibu baby, za huko?
Safi tu. Nimeona nije, nimechoka sana chuo, nimekumisi sana mke wangu alafu.
Karibu sana babangu. Na hata mimi pia nimefurahi kukuona.
Oh, asante sana. Vipi, umepika nini? Maana kiukweli njaa inaniuma sana mke wangu.
Kiukweli mpenzi, sikupika chochote lakini ngoja nikupikie haraka sana wali. Usijali, sawa?
Sawa, mlete basi mtoto.
Okay baby.
Nilinuka na nyama niliyokuwa nimeichemsha kwenye kontena. Ni katika friji nikachukua na kisha nikapika ugali. Nikakaanga ile nyama vizuri sana kwa sababu nilikuwa nina nyanya, vitunguu, kila kitu ambavyo ni viungo. Nikampa na maziwa ya mgando maana tumekutana wote tunapenda hivyo vitu. Alikula rosti nyama pamoja na wali. Akamaliza tukaenda kuoga maana mtoto alikuwa ameshalala. Na kisha tukaingia kitandani. Ni kama kawaida tuliweza kubinjuana Amri ya Sita. Ndicho kitu ambacho kiliweza kufuata siku hiyo. Tukamaliza cha kwanza tukapumzika. Frank akasema, "Baby, hivi unajua kwamba kuna mtu eti kaenda nyumbani ameenda kusema kwamba mimi nimeoa na nina mtoto? Maana mama amenipigia na kuniuliza, nikasema, nani sasa huyo kakwambia?"
No, sasa umemjibuje?
Unajua mimi sijui kama ujue kwanza hata sijajibu. Ndio hivyo mama akaniambia kwamba kama una mwanamke na mtoto pia walete nyumbani. Ikabidi tu nigune.
Sasa Frenki, kwa hiyo wewe unasemaje?
Amina kusikiliza wewe tu. Japo kweli natamani sana nyumbani wakujue.
Na huyu mtoto je? Si unajua sio wa kwako? Sasa wakijua itakuwaje?
Huu ni kwangu bwana. Maana ni wangu kweli.
Frenki, mimi naogopa.
Livia, sikiliza nikuulize. Unanipenda?
Ya, nakupenda sana.
Okay, sawa. Usiwe na wasiwasi. Mimi na wewe tuende nyumbani, alafu mengine niachie mimi hapa.
Lakini ni ngumu. Sawa.
Tuliendelea na mambo yetu tukamaliza tukalala. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili, sikufungua duka. Hivyo basi tukajiandaa kwa ajili ya kwenda Mwananyamala kwa kina Frank. Tulipanda daladala nikiwa na mtoto. Tukaenda japo moyo wangu ulikuwa unanisuta sana. Tulifika kwa kina Frank, nyumba yao ilikuwa ni nzuri sana, lakini sio kivile. Tulikaribishwa ndani na mdada mmoja hivi mdogo mdogo. Tukaingia kwa kina Frank, hawakuwa matajiri sana wala masikini. Lakini kiukweli msikilizaji, walikuwa katika hali ya kawaida sana. Frank alimuuliza yule mdada, "Oa Eva, vipi?"
Salama kaka, shikamoo.
"Oh, maraba. Vipi mama yupo?"
Hapana, alienda kanisani.
Okay, basi leta juisi tunywe.
Sawa kaka.
Juisi ililetwa tukakaribishwa tukaanza kunywa. Eva akasema,
Mimi naenda jikoni basi kupika.
Okay, sawa.
Sawa.
Basi Frank alienda kuleta album za picha zao za utotoni. Tukaanza kuzitazama. Na huku akinipa utambulisho, lakini mimi akili yangu yote na mawazo yalikuwa mbali sana. Alinielekeza ili mradi tu kupoteza muda. Baada ya muda mrefu tukasikia gari nje. Frank alinyenyuka na kuchungulia akasema, bwana mama kaja. Lakini hayupo peke yake, yupo na watu kadhaa. Amekuja nao nadhani.
Kina nani hao?
Hata sifahamu kiukweli, lakini naamini ni watu wa kanisani huko. Maana Mama kwa ibada tena hajambo. Basi bwana. Mlango ulifunguliwa nikasikia mamake Frank akiwa anasema,
karibuni wapendwa.
Na huku yeye akiingia. Waliingia wale watu wote, nilistuka kumwona Jesse miongoni mwa wale watu. Na mwenyewe aliponiona akastuka sana. Moyo wangu ulienda mbio sana. Jesse wangu, baba wa mwanangu. Jirani aliyekuwa ananipa mapenzi mazito ambayo sikuwahi kuyapata popote pale tangu siku nilipoweza kuachana naye. Mwanaume nimpendaye alikuwa ananijali sana. Lakini kwa nini hakunitafuta? Kwa nini alikubali kirahisi kuwa? Kwa nini hakusimama na mimi? Na anajua kwamba nina mimba yake. Na nambari ya simu akabadilisha. Niliumia sana nikamtizama tu, lakini nikawaza, kuna nini hapa?
Jesse, hapa imekuwaje? Kafuata nini hapa Jesse? Hapa kuna ndoa kweli?
Niliogopa sana. Jesse alikuwa ananiangalia tu. Basi mamake Frank akasema,
Frank mwanangu umekuja? Na huyu ndiye ulinielekeza, si ndio?
Ya, ndio mama. Frank aliweza kutabasamu na kuzungumza hivyo, na pia akanisogelea. Nilimsalimia kwa goti chini na huku niko na mtoto. Jesse akanicheka sana. Akasema karibuni sana wapendwa. Basi akawageukia wale wageni sasa ambao ni kina Jesse. Jesse mwenyewe akasema,
Huyu ni mwanangu Frankie anayesoma chuo Morogoro hapo. Na pia huyu ni mchumba wake na huyu ni mjukuu wangu.
Jesse alinikazia macho. Mama Frankie alimuomba mtoto na kisha akasema,
tumwombee jamani, tumwombee mjukuu wangu jamani. Mume wangu huyu mpenzi kabisa. Nina furaha sana, tumwombee aje kuendeleza ukoo wetu vizuri kabisa. Baba.
Akaanza kuzungumza na huku akiwa anambembeleza mtoto.
Baba. Oh. Tulia mwanangu, tulia mjukuu.
Jesse akashika kiuno na kisha akasema, Mama. Mama Frankie.
Abe mwanangu. Jesse, unasemaje?
Ya, msikilizaji, nikwambie tu kwamba sina la ziada katika sehemu hii ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa. Vile vile tu nikukumbushe kwamba usiache tu kusubscribe channel hii msikilizaji, na pia usiache kubonyeza alama ya kengele utakayoiona chini ya alama ya kusubscribe, ili kila tutakapokuwa tunakuletea simulizi zikufikie moja kwa moja katika chaneli yako pendwa kabisa. Na vile vile usiache kunifollow Instagram, natumia @official l9_tz. Kwa wapenzi wa TikTok, naona kweli mnanifollow, embu follow L9D Fantastic. Na wewe unayetaka kuwa karibu kabisa kwa mawasiliano ya WhatsApp, embu anza na namba hii hapa, jumlisha 966 561 62 10 89. Embu tafadhali usiache kweli kutufollow jamani, usiache kusubscribe, alafu usikose mwendelezo wa simulizi hii nzuri kabisa. Sijui kipi kitaenda kutokea kwa sababu anakwenda kujulikana. Wamekutana sasa wapenda nao ambao waliweza kudumu kwa kipindi ambacho ni kirefu sana. Wamekumbukana sasa, sijui itakuwaje. Frankie ataendelea na binti huyo ama binti atarudi kwa Jesse? Hilo ndilo swali ambalo mimi mwenyewe najiuliza na wewe pia msikilizaji unajiuliza. Basi usiache kufuatilia mwendelezo.